Kama utakumbuka, miongoni mwa vitu ambavyo vimepata nafasi ya kusambaa kwenye mitandao ni zile kauli ambazo zilitolewa jana kwenye kikao kilichofanyika kwa kuwajumuisha wasanii na wadau kuhusiana na nafasi ya usemaji wa Steve Nyerere kwenye shirikisho la muziki. Na miongoni mwa vitu ambavyo vikapata nafasi ya kutrendi ni ile kauli ya Mwana FA ambapo kusema ya kwamba wanawapa uongozi saa 48 ili waweze kumuondoa Steve na kuja na jina jingine ambalo litaamua au wao wataamua nani awe msemaji. Steve amejibu kuhusiana na hilo, lakini pia amefunguka haya kuhusiana na Mwana FA.
We unapata wapi nguvu ya kumwambia kiongozi wako we rasta wewe? Umekosa nidhamu. Umekosa nidhamu. Unamuita kiongozi wako, katibu wako, we rasta wewe. Na mimi kama msemaji wa industry ya wanamuziki Tanzania nampa masaa 48. Nampa masaa 48. Tena hili niko serious nalo. Nikirudi hapa pata chimbika. Nampa masaa 48 awaombe radhi. Awaombe radhi wale wote aliowafedhehesha Watanzania. Watanzania wanapenda taarabu, wanapenda mziki wa dansi, wanapenda kwaya, bongo flava na miziki yote. Awaombe radhi bongo flava, amuombe radhi kiongozi aliyemuita Zumaridi. Unamuita kiongozi Zumaridi, jamani. Unamuita kiongozi Zumaridi. Wewe kweli unapata wapi nguvu ya kumuita kiongozi wako Zumaridi? Amuombe radhi tivu wake. Amuombe radhi wanamuziki wa taarabu. Aombe radhi wanamuziki wa dansi. Aombe radhi kwa kwaya, aombe radhi kwa uongozi mzima wa shirikisho la muziki. Nitaushangaa uongozi wa shirikisho la muziki kama utawakalia kimya wale ambao hawana nidhamu na shirikisho. Hatuwezi kwenda na watu ambao wanalikebei shirikisho wakati hata tukiwaita kwenye vikao hawaji. Leo wangekuwa watokaji wazuri kwenye vikao, wangekuwa washiriki wazuri wa shirikisho, msemaji nisingekuwa mimi, wangekuwa wao wenyewe. Mimi shirikisho ni kama mwajiriwa tu, njoo tufanyie kazi. Baya lipi? Nataka kuharibu mkate wangu. Wanatoka wanaongea kwa jazba. Namtoa masaa 48. Wale wote waliokebei na kuwakebei wenzao na kuwaambia wajitoe. Nyie nani mnatamka watu wajitoe? Nani? Mnapata hiyo nguvu wapi? Sifa hiyo mmeitoa wapi? Kiburi. Kiburi. Hicho kiburi kina mwisho. Hakuna aliyeishi milele dunia hii ya leo. Hakuna. Fedha ina mwisho. Ubunge una mwisho. Vikaratasi mpe huyo namtaka huyo, vimekwisha.